Katika chaneli yetu ya Mido Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bila shaka unamfahamu vizuri Sallam SK, ni meneja wa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond Platnumz. Jamaa huyu anayejua vizuri na anaijua sana biashara. Sijui kama amesoma biashara au la, lakini anaijua vizuri biashara. Sasa biashara hii ya muziki, hajaanza biashara leo wala jana, ameanza biashara since day one. Tangu zamani anahusika na kuandaa ma events, kuwaleta wasanii kadha wa kadha hapa Bongo na vitu kama hivyo. So vitu hivi hajaanza kwa Diamond Platnumz peke yake, na Diamond baada ya kuona anaijua vizuri biashara ya muziki akaamua kumapproach afanye naye kazi na vitu kama hivyo. Baada ya kusimamia kolabo yake ya kwanza akiwa na Davido, naizungumzia Number One Remix. So akaona huyu ni mtu sahihi kabisa wa kufanya naye kazi ya biashara ya muziki wa Bongo Flava. Kitu ambacho watu wengi hawakijui ni namna gani unaweza kufanya muziki ukawa biashara. Watu wengi wanaimba lakini hawajui namna ya kufanya muziki kuwa biashara. Moja kati ya watu ambao wanaweza kusema wanajua kugeuza muziki kuwa biashara basi ni Sallam. Ameweka hadharani utajiri wake. Hii ni baada ya kushare moja kati ya taarifa zinazopatikana kule Google. Ukienda kusearch Sallam SK net worth utaambiwa pale kwamba ana utajiri mwaka 2019 ana utajiri wa dola za Kimarekani milioni 1 up to 5 million. Hiyo ni approximation. Taarifa ambazo zinapatikana kule Google mara nyingi zinakuwaga ni approximation, makadirio, sio taarifa ambazo waga ni sahihi. Lakini Sallam ameshare hii picha na ame screenshot then akashare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba utajiri wake ni kuanzia dola za Kimarekani milioni 1 up to 5 million, ni approximation. Na mwaka 2018 alikuwa anachezea around dola za Kimarekani 100,000 up to dola za Kimarekani milioni 1. Ukibadilisha dola za Kimarekani milioni 1 kuja kwenye shilingi za Kitanzania inakuja ni bilioni 2.3 na something. Na wanaposema kuanzia dola za Kimarekani milioni 1 up to milioni 5, then tubadilishe milioni 5, $5 million to Tanzanian shillings inakuja bilioni 11 na zaidi point 5. Ukikadiria hapo inakuja bilioni 11.59 hivi na something. So ni hela ndefu kweli kweli. Kama Sallam SK mwaka 2019 ana utajiri huu, piga Diamond Platnumz atakuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni ngapi up to now mwaka 2020. Zile taarifa za Diamond Platnumz kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 5 zilikuwa ni za miaka ya nyuma sana. Piga kuanzia 2019 up to mwaka 2020 ambao tuko right now. So Sallam ameshare hiyo picha as you see ni screenshot, then akaweka emoji ya kushukuru. Anashukuru kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia kuwa na utajiri huo wa dola za Kimarekani around milioni 1 up to milioni 5, bilioni hapo tunaongelea. Unaweza kubadilisha pia zije kwenye fedha ambazo unatumia katika nchi yako, alafu tujue which is which. Sallam amekuwa na msemo wake ambao anapenda sana kuutumia kwamba simsindikizi, sipendi kumsindikiza mtu kwenye utajiri. Kama mnataka kwenda basi it's better mwende wote kwenye huo utajiri, na wewe inabidi uchukue hiyo. Usimsindikize mtu kwenye utajiri, mwende sambamba katika huo utajiri. So yeye amsindikizi Diamond Platnumz kwenye utajiri, anaenda naye sambamba kwenye huo utajiri. Yeye afanye kazi kwa mazoea ya hapa na pale, anafanya kazi kwa mkataba na kitu ambacho anastahili kupewa ndio hicho ambacho waga anakipata. So mimi sishangai sana na wala siwezi kusema kwamba wametudanganya kwamba Sallam hana utajiri huo. Huenda inaweza kawa kweli, kwa sababu Sallam anaijua vizuri sana biashara, ni mtu ambaye anajua vizuri pesa kuliko kitu kingine chochote kile. Una maoni gani kuhusiana na utajiri huu wa Sallam SK ambaye ni manager wa nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava, I mean Diamond Platnumz? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Jina langu naitwa Mido Simba. Till the next time.